Umoja wa makatibu wakuu wastaafu waliowahi kuhudumu wizara mbalimbali nchini wamelipongeza shirika la reli Tanzania TRC kwa kuanzishwa kwa reli ya kisasa ya SGR, kwani kutaweza kuwasaidia usafirishaji wa mizigo na abiria kwa haraka zaidi na kuondokana na changamoto ya usafirishaji nchini. Hayo yamebainishwa leo na mwenyekiti wa Umoja wa Makatibu Wakuu wastaafu nchini Michael Mwenda wakati wa ziara ya kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro kwa kutembelea reli ya kisasa, ambapo umoja wa makatibu wakuu wastaafu waliambatana na bodi ya wakurugenzi sambamba na wafanyakazi wa TRC. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti zaidi.
Leo kwa mara nyingine tena shirika letu la reli TRC tumefanya majaribio ambapo tumepata nafasi ya adhimu ya kuambatana na bodi ya TRC ikiongozwa na mwenyekiti wake, lakini pia na makatibu wakuu wastaafu ambao wamehudumia katika sekta mbalimbali hapa nchini. Na majaribio haya ni mwendelezo wa utayari wa TRC katika kuanza huduma ifikapo mwezi Juni, ambapo kama tunaofahamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alituelekeza kuhakikisha kuwa ifikapo mwezi Julai huduma za abiria zinaanza. Sasa sisi kama wizara tumeanza kutekeleza maelekezo hayo na sisi tunataka kuanza mapema ifikapo mwezi Juni, lakini si tu kuanza kwa ajili ya abiria, lakini pia tunaanza kuangalia utayari wa kubeba mizigo, kwa sababu kama tunavyofahamu faida ya uwekezaji ambao serikali umeiweka, ambapo kufikia sasa hivi karibia trilioni 10.1 zimetumika. Kwa hiyo faida itakuwa ikiwa akisia kwa uhalisia pale ambapo mizigo itapatikana. Kwa hiyo utayari huu wa abiria pia ni kama sisi serikali tunaanza kuangalia sasa jinsi gani pia tunaweza tukaanza kubeba mizigo kwa njia hii. Kwa hiyo nilichokiona ni kuwa tupo tayari. Ni mambo madogo madogo ambayo kama wizara na TRC na wadau wengine tunaendelea kushirikiana. Lakini jambo muhimu lingine ambalo kama serikali tumelifanya ni kupitisha kanuni za open access, yaani kuruhusu wabia mbalimbali na wadau wa sekta binafsi nao kuwa sehemu ya shughuli za uendeshaji hususan katika shughuli za mizigo. Kwa hiyo tutakapoanza hapo mwezi Julai pia tunakaribisha wadau mbalimbali ambapo taratibu za kiserikali zinaendelea, basi wadau wa sekta binafsi wataanza kutumia njia yetu ya reli ya kisasa ya SGR.
Pamoja na Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam ambayo hasa ndio target kubwa kwa ajili ya kusafirisha mizigo, ambayo na yenyewe kazi inaendelea. Kwa kipande cha Dodoma tumefika zaidi ya 96% na chenyewe tunategemea kuanza majaribio hivi karibuni, kwa maana ya kutoka sasa Dar es Salaam tuweze kufika Dodoma. Lengo kubwa likiwa mwezi wa 7 tunategemea sasa kuanza rasmi uendeshaji. Kwa hiyo kwa siku ya leo tuko katika mwendelezo tu wa majaribio ya uendeshaji ambayo kuangalia utayari wetu ambao tumekuwa tukifanya, na leo tumepata bahati ya kuwa na naibu katibu mkuu Ali Possi wa Wizara ya Uchukuzi pamoja na bodi, lakini tumeambatana na makatibu wakuu wastaafu ambao wamepata fursa pia ya kuweza kutembea na treni yetu hii. Sasa sio ya majaribio, ni treni halisi ambayo itakuwa yenyewe inatembea kwa maana ya kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma kwa kipande ambacho tunaanzia. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo, lakini kama shirika tupo tayari kwa ajili ya kuanza uendeshaji, kwa maana ya vitendea kazi vyote viko tayari. Mabehewa tumekwisha pokea mabehewa 65, tumekwisha pokea vichwa 9. Lakini kwa upande wa wafanyakazi tunao wafanyakazi wa kutosha. Tuna wafanyakazi kwa sasa zaidi ya 424 ambao wamekwisha pata mafunzo mbalimbali, wanaendelea pia kufanya maandalizi, na tunaendelea pia kufanya maandalizi mengine ikiwemo kutengeneza sasa zile tunasema operation manual kwa ajili ya kufanya uendeshaji. Kwa hiyo maandalizi kila siku tunaendelea nayo ili kuhakikisha kwamba ikifika mwezi wa 7 tunaweza kutoa huduma bora kwa Watanzania Kama ulivyofanyika uwekezaji na serikali, lakini na sisi kama shirika sasa tunajipanga kurudisha kile kwa wananchi, kwa maana kuweza kuona kodi zao jinsi zilivyotumika.
Kazi inaridhisha na sisi tumefarijika sana, kwa sababu katika kupokezana vijiti linakuwa ni jambo la kufurahisha sana kuona wenzetu walipopokea kijiti wamekifikisha wapi. Kimetupa faraja kubwa sana. Reli hii kwa Watanzania naomba sana tuitumie kwanza kama njia ambayo ya uhakika ya usafiri, lakini la pili ni kuhusiana na mizigo. Kapasiti yake ni kubwa sana katika kuchukua mizigo kupeleka mbalimbali, na najua kabisa kwamba wenzetu nchi za jirani wanatusubiri kwa hamu tuweze kumaliza hii kazi. Tumezungukwa na nchi nyingi sana, tuna Zambia, DRC, Burundi, Rwanda. Na wakati mwingine hata Kenya sina uhakika, lakini waliotuzunguka watatutumia sana. Kwa hiyo ombi langu kubwa kwa wananchi, reli hii tuitunze na tufanye juu chini. Mtu yoyote atakayekuwa na hujumu reli hii ni sawa sana tuchana moyo wetu. Tumejenga kwa gharama kubwa na haiwezi kachezewa. Kwa hiyo ombi langu kubwa kwa Tanzania liwe moja ni hilo, tulinde hiki kitu kuliko infrastructure nyingine ambazo kwa mfano zimekuwa zikipata shida. Tazara nadhani mnajua historia yake, tulifika mahala ambapo ikawa shida.